Huyu jamaa siku ya mechi ya Yanga na Simba ile ambayo tuliwapiga 5, kabla ya mechi kuna majigambo, huyu alijigamba sana Mavugo, huyu alijigamba sana Mavugo, na katika kujigamba kwake akasema hivi, Yanga mchezo unaokuja huo ambao tumewafunga 5, Yanga ikiifunga Simba goli lolote, iwe 1, 2, 3, 10, 50, 100, basi shabiki yote wa Yanga aende kuchukua kilo 1 ya mchele. Ni anauza mchele huyu, mfanya biashara wa mchele. Alisema kwamba Yanga haitaifunga Simba, na ikitokea imeifunga Simba basi mashabiki wa Yanga waende pale kijiweni kwake, eneo lake la biashara, wakachukua kilo moja moja ya mchele. Sister na wanajamii, siku ile ilikuwa ni hatari, kwa sababu baada ya magoli yale mashabiki wa Yanga zaidi ya 200 walijaa kwenye eneo lake. Na walivyojaa kwenye eneo lake, alikutwa anataka kumpimia mtu mchele, mteja. Wale mashabiki wakasema mchele ni wetu. Wakaanza pale kutaka ikabidi taarifa nilizopata haraka kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya, nikamwambia OCD haraka kamuokoe mwana Simba yule, mdomo umemponza. Na ni kweli OCD yuko sharp sana, akatuma kikosi chake haraka kikaenda kufanya nini? Kumuokoa pale. Na mwenyewe atasema hapa alivyoahidi mpaka alivyoenda kuokolewa na alienda kujificha wapi mpaka leo tumemuona hapa. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa King Laudi Mavugo, ni msemaji wa klabu ya Simba ndani ya wilaya ya Mbinga. Kwanza niseme neno leo wazi, hakuna kitu kigumu katika maisha yangu kama kuisifu Yanga. Bora nikae na njaa siku 4.
Oyo.
Kiukweli bila kumwogopa Mwenyezi Mungu, mechi ya Simba na Yanga niliahidi kwamba Yanga hawawezi kunifunga Simba kwa sababu mimi ni bora kuliko Yanga kiafrika, mimi ni wa 7, hatufungwi na watu wa 20. Na nikaahidi nitatoa mchele kilo moja moja kwa mashabiki wa Simba. Kweli nilisema kwa mashabiki wa Yanga, nilisema Radio Salvation na Ruvuma na Radio Hekima zote nilienda nikatoa ahadi, kwa sababu nikajiamini mimi ni Simba na Simba si hauawi, anauawa na Simba mwenzake. Nikasema Yanga hawezi kutua sisi kama Simba. Mungu sio asimani, mambo yakabadilika, tukapigwa 5. Tukapigwa 5. Mimi kweli niliamua kukimbia goli la 3. Nikaona hapa sasa maisha yangu hapa hayatakuwa salama. Watu wa Yanga wakaja ofisini kwangu, sijui wataka kuniua, mimi sielewi, maana kwa watu wale siamini wangenikamata kikitokea nini. Namshukuru sana mkuu wa wilaya akaleta askari kuja kuniokoa, kuliweka ulinzi. Mimi nibaki salama hadi leo hii mnavyoniona.
Ulienda wapi?
Mimi nilikimbia, nilienda Njombe, nilienda kupumzika siku 2. Pale stendi nilikutana na DTO Pallangyo, akanishika mkono kama ni askari, nikamuomba msamaha, bwana naomba niache nijiokoe kwanza, naenda Njombe, nitarudi Jumatano Mbinga. Nikarudi baada ya hali kidogo kutulia, nikaja sasa Mbinga, maisha yanaendelea, ijapokuwa bado vikwazo navipata, lakini afadhali kuliko siku ile. Namshukuru sana mama mkuu wa wilaya, ijapokuwa ni yeye shabiki wa Simba, amemuokoa msemaji
Wayanga, Wayanga, Wayanga.
Samani. Huyu ni mwana Yanga. Mkuu wa wilaya ni shabiki wa Yanga, aliniokoa mimi msemaji wa Simba. Mungu ambariki sana kwa kuokoa maisha yangu na aendelee kumjalia uzima. Kwa kweli wana Yanga, kama kumpata mtu ndani ya wilaya hii, basi Samia amewapa mama mwenye akili timamu. Kwa sababu nasema yeye ni mwananchi Yanga damu, amenikumbuka mimi wa Simba damu. Kwa hiyo huyu atafika mbinguni na akifa atamuona Mungu.
Wow.
Mimi niwapongeze sana wana Yanga kwa hili jambo mlilolifanya. Mpira sio uadui, lakini nahisi siku ile mngenikamata, sidhani kama niko salama. Namshukuru tena mkuu wa wilaya kwa mara tatu. Niwapongeze wananchi kwa hili mlilolifanya, kuja kuwaona wenye mahitaji, Watoto wetu hapa ni albino, hawajui watakula nini. Kwa hiyo kama nyinyi ni Yanga, mashabiki wa Yanga wilaya ya Mbinga, ni mshukuru mwenyekiti wa Yanga Alex Tweve, Mzamiru Yasini, Andrew Matambi, Bwana Oliver Yanga na wadau wengine wote wa Yanga. Hawa ni viongozi wa Yanga.
Azam TV, burudani kwa wote.